Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa nyota ya mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta, kila kukicha nyota hiyo inang'aa, kila kukicha basi mchezaji huyo wa Kitanzania nyota yake inazidi kupaa mawinguni. Fahamike mchezaji Mbwana Ali Samatta siku ya leo alikuwa uwanjani wakati timu yake Fenerbahce ilipokuwa ikitupa karata dhidi ya Sivas Belediyespor katika mchezo ule wa Turkey Kupasi. Yani ligi hii ni moja kati ya ligi ambayo tunaweza kuifananisha na ligi ya kama Azam Federation Cup, yani yale makombe madogo katika nchi fulani kama makombe yale ya FA. Kwa hiyo unavyoambiwa siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha Fenerbahce ambacho kinaongozwa na mchezaji wa Kitanzania kilikuwa dimbani na kimeweza kuwakaribisha Sivas Belediyespor, na Fenerbahce wameweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, ambapo katika mchezo huo tumemshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza katika kiwango kizuri baada ya kuasisti mabao matatu. Ifahamike tumeona katika mchezo huo Mbwana Ali Samatta alipata nafasi ya kuanza katika mechi hiyo, na tumeona katika dakika 41 Mame Thiam aliweza kuisaidia Fenerbahce kupata bao la kuongoza kabla ya half time, lakini kipindi cha pili kilivyorudia Dimitri Pelekas aliweza kuisaidia klabu ya Fenerbahce kupata bao la pili. Vile vile tumemshuhudia Mame Thiam kwa mara ya pili akarudi kambani na kuifanya Fenerbahce kupata bao tatu. Na dakika ya 74 Kemal Edemi, mchezaji aliyeingia substitution, aliweza kuipatia Fenerbahce bao la 4. Kwa upande mwingine tumeona Fenerbahce wameweza kucheza vizuri, especially mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kuisaidia klabu yake hiyo ya Fenerbahce kusonga mbele katika hatua nyingine ya mashindano hayo, ambapo ni moja kati ya mashindano makubwa sana kule nchini Uturuki, ambapo tunaweza tukafanisha na mashindano ya Kitanzania kama FA, yani kombe la Azam Federation Cup. Na tumeona mwalimu wa kikosi cha Fenerbahce ameweza kumwamini mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta. Erol Bulut ndiyo mwalimu wa kikosi cha Fenerbahce. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unamtakia nini mchezaji wa Kitanzania huyu Mbwana Ali Samatta katika klabu yake ya Fenerbahce. Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.